Urusi ni kama vile inaikandia Ujerumani. Urusi inasema kwamba Ujerumani kamwe haitawahi kuwa mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ujerumani na Japan zimeelezwa kwamba kamwe hazitakuwa wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na hii ni kwa mujibu wa mjumbe wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia, ambaye amesema katika mwezi wa Januari alikaribishwa katika msimu mpya kwa ajili ya mazungumzo ya kuleta mageuzi katika Baraza la Usalama, lakini baadhi ya mipango hiyo ni ya kipuuzi kabisa na haiwezi kutumika, Nebenzia alisema katika mahojiano na runinga ya Russia 24 siku ya Ijumaa. Kuna nchi ambazo zinawania kiti katika Baraza la Usalama ambazo hazitawahi kupata. Tayari tumesema hili moja kwa moja, alisema. Hasa Ujerumani na Japan hawataona kiti cha kudumu katika Baraza la Usalama. Hakuwezi kuwa na mageuzi ambayo hayaungwi mkono na nchi nyingine wanachama, Nebenzia alisema. Hata hivyo, Marekani ilisema kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapooza kwa kukosa kura za nchi kama vile Ujerumani. London pia iliwahi kusema kuwa ingependa kuona viti vya kudumu vya Ujerumani, Japan, India, Brazil na uwakilishi sawa kwa Afrika. Mageuzi ya Baraza la Usalama yatawahitaji wanachama wote watano walio na kura ya turufu pamoja na theluthi mbili ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kupiga kura kwa ajili ya marekebisho hayo, kwa mujibu wa kifungu cha 108 ya shirika hilo. Afrika itakuwa na viti vya kudumu vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na hii ni kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Urusi, China, Marekani, Uingereza na Ufaransa ndio wanachama watano wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na ndio wanachama wenye kura ya turufu. Wanachama wasiokuwa wa kudumu hupigiwa kura kwa mzunguko wa miaka miwili. Siku ya Alhamisi, Denmark, Ugiriki, Pakistan, Panama na Somalia zilipigiwa kura kama wanachama wapya wasio wa kudumu wakiungana na Algeria, Guyana, Jamhuri ya Korea, Sierra Leone pamoja na Slovakia. Hata hivyo, wakati wa kura hiyo, moja kati ya wanachama hasa Uingereza walihitaji kuona nchi ya Ujerumani inakuwa mwanachama wa kudumu katika baraza hilo. Mwaka uliopita, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisema kwamba Moscow inaunga mkono upanuzi wa Baraza la Usalama ili kujumuisha nchi za kusini mwa ulimwengu. Nchi yetu imekuwa ikiunga mkono na inaendelea kuunga mkono upanuzi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kujumuisha nchi zinazoendelea za Asia, Afrika na Amerika Kusini, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Maria Zakharova alisema. Kwa upande mwingine, majimbo ama nchi za magharibi ambazo mara nyingi zinakaribiana na Washington tayari zinakaribishwa vema katika baraza hilo, aliongeza. Lakini ni kwa nini Urusi inaikataa Ujerumani na Japan kuwa mwanachama wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa? Urusi ilishaona tayari katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yapo mataifa ambayo yamepewa kura ya turufu, ikiwa ni yale mataifa ya magharibi na yale ambayo yanaungana wakati wote. Mataifa hayo ni kama vile nchi ya Marekani yenyewe, lakini Ufaransa pamoja na Uingereza. Mataifa haya matatu ambayo yana kura ya turufu. Lakini kwa upande wa Urusi, nchi ambayo imekuwa karibu sana na Urusi ni Uchina, ambayo nayo pia imepewa kura ya turufu. Hata hivyo, Urusi inakataa Ujerumani kuwa mwanachama, kwani upande wa nchi za kimagharibi utakuwa na nguvu kubwa zaidi katika kura ya turufu, lakini pia katika kufanya maamuzi mazito. Na hivyo Urusi inakataa Ujerumani pamoja na Japan ambazo zote zipo katika G20, lakini pia ni watu wa karibu sana, lakini pia ni nchi ambazo zinahusiana na mataifa matatu ambayo ni wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa katika wanachama watano ambao ni Marekani, Ufaransa pamoja na Uingereza. Hii ndio sababu ambayo Urusi inakataa Ujerumani na Japan kuwa wanachama wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Tutakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia wakati.